Kwa miongo, mzozo kati ya Wayahudi na Waislamu katika eneo takatifu linalozozaniwa zaidi mjini Jerusalem umechangia kuzidisha uhasama kati ya Israel na Palestina. Lakini katika siku za hivi karibuni pamejitokeza mtindo mwingine hatari ambao unasababisha maswali. Je, nani ni nani hapa?
You change your
Unabadilisha mavazi yako, unabadilisha kofia, na wakati mwingine unahitaji kupaka nywele yako rangi kidogo na kunyoa nywele.
Rafael Morris anaongoza kundi la Wayahudi wenye misimamo mikali ambao wanajifanya wao ni Wapalestina ili kuepuka kufuata masharti ambayo yanamzuia mtu yoyote asiye Muislamu kufanya maombi katika msikiti wa Al-Aqsa. Wanaweza kukamatwa au kushambuliwa wakigunduliwa. Baada ya Israel kudhibiti mji wa kale kutoka kwa Jordan katika vita vya 67 vya Mashariki ya Kati, ilianza kuwaruhusu Wayahudi kutembelea eneo lake takatifu zaidi, na katika miaka ya hivi karibuni imeruhusu idadi kubwa ya watu. Waislamu wa Palestina wanaona hatua hii ni kama uchokozi.
أنا مسؤولة عن حماية المسجد الأقصى ومسؤولة عن الدفاع عن المسجد الأقصى.
Ninalo jukumu la kulinda msikiti wa Al-Aqsa. Msikiti huu ni maisha yangu.
الأقصى حياتي.
Hapo awali, Hanadi Halawani alikuwa amezuiliwa kuingia katika eneo hilo na Israel, akishutumiwa kuwa mshirika wa kundi lisilo halali. Ana ghadhabu kuwa Wayahudi wanajifanya kuwa Waislamu.
واضح أنه دخول المستوطنين بطريقة التخفي داخل المسجد الأقصى في من وراء إرهاب وعدوان على المصلين داخل المسجد الأقصى.
Ni wazi kuwa kuingia kwao katika msikiti huu kunaficha uchokozi wao na wanatishia Waislamu walio katika maombi.
واضح أنه هو مشروع سياسي.
Ni wazi inachochewa na siasa.
Rafael hafichi azimio lake la kujenga upya hekalu za Kiyahudi zilizoharibiwa nyakati za Biblia.
The temple should be
Hekalu inatakiwa kuwa pale ambapo msikiti wa dhahabu upo. Ndiyo itaumiza, lakini hilo ndilo azimio letu na ndiyo hatua inayofuata.
Serikali ya Israel inazuia juhudi zozote za Wayahudi kufanya sala hapo, kukiwa na hofu kuwa matendo yao huenda yakachochea vita. Rafael amewekewa kizuizi asiingie mji wa kale, lakini ameahidi atarudi. Esther Kahumbi, BBC.